Hii inaweza kuwa ni habari mbaya kabisa kuipata Alhamisi hii, hasa kwa wale ambao wamekuwa wanatumia usafiri wa Uber kwenda maeneo mbalimbali hapa nchini Tanzania. Uber imetangaza kuondoa huduma zake hapa Tanzania, na hii ni habari ambayo imetumwa kwenye emails, lakini pia kwenye application ya Uber ukifungua tu unaiona ikikueleza kuhusiana na uamuzi wa Uber kuondoka Tanzania. Habari hiyo inasema huduma ambayo ilianza kama wazo tu la kutumia simu yako kupata usafiri ndani ya dakika chache. Mfumo wa Uber umeenea duniani kote na zaidi ya safari milioni 15 hufanyika kila siku kupitia kwenye mfumo huu. Imekuwa ni heshima kubwa kupata nafasi ya kusaidia watu kupata usafiri duniani wanapofanya shughuli zao na kutangamana na wengine. Lakini maandalizi ni sehemu muhimu katika kufikia malengo ya siku za usoni. Siku zote lengo letu ni kuwa mshirika muhimu katika miji mbalimbali kwa kutoa usafiri wenye ufanisi, kutengeneza fursa za kiuchumi zinazowapa madereva uhuru wa kujiingizia kipato kwa muda wanaotaka wao na kuchangia katika mapato ya serikali. Na tumelisimamia lengo hili tangu tulipofungua milango yetu katika jiji la Dar es Salaam mwaka 2016. Sera za usimamizi zinapaswa kuwa chachu wala sio kikwazo cha ubunifu. Tumefanya uamuzi mgumu wa kusitisha huduma zetu nchini Tanzania kuanzia Alhamisi ya tarehe 14 Aprili mwaka 2022. Nauli elekezi iliyowekwa na Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA imesababisha changamoto kubwa kwa mifumo kama Uber kuendelea kutoa huduma kwa wateja wetu. Inakuwa ngumu kwetu kuendelea kutoa huduma. Hatutaweza kutoa huduma mpaka pale mazingira yatakapokuwa rafiki kwa sisi kuendelea kutoa huduma. Kipaumbele chetu kuwasaidia madereva wa Tanzania. Uamuzi huu umekuja baada ya mamlaka kuweka kanuni ambazo ni changamoto kubwa kwa mifumo kama Uber kuendesha biashara yake. Tutafanya kazi kwa karibu na madereva kwenye mpito huu. Tuweke wazi, tungependa sana kuendelea kutoa huduma zetu nchini Tanzania. Nchi ya Tanzania kupitia dira ya maendeleo ya mwaka 2025 imedhamiria kujenga uchumi imara, anuai, himilivu na shindani ambao unaendana na mabadiliko ya masoko na kiteknolojia kikanda na kimataifa. Tulitegemea kwamba hii ingejumuisha kujenga mazingira wezeshi ili biashara ya ndani na kimataifa inawiri katika njia nzuri na yenye usawa. Lakini kwa bahati mbaya hali ni kinyume na matarajio. Tutarudi kuzindua huduma zetu mara tu kutakapokuwa na kanuni mpya. Ingawa tumefunga huduma za Uber X, Uber XL na Uber X7 nchini Tanzania, tupo tayari kushirikiana na mamlaka husika katika kuunda kanuni ambazo zitawezesha teknolojia kunawiri ili tuanze tena kutoa huduma zinazopendwa na watu wengi. Asante Tanzania. So hii hapa ni habari kutoka Uber Newsroom ambayo imeandikwa na Uber Tanzania. Lakini pia kwenye email wametuma pia email usiku wa saa 7 ambayo inasema tunasitisha kwa muda huduma nchini Tanzania. Uber, tumechukua uamuzi mgumu wa kusitisha kwa muda huduma za Uber X, Uber XL na Uber X7 nchini Tanzania. Bidhaa hizi hazitapatikana kuanzia Alhamisi ya tarehe 14 Aprili mwaka 2022. Kanuni za sasa, so wameeleza kuhusiana na hiyo hiyo pia. Na mwisho hapa anasema tunapenda kuchukua fursa hii kushukuru kwa dhati kwa kuchagua mfumo wetu kufanya safari zako. Sasa hiyo umetumia kama mteja jijini Dar es Salaam ambako tumekuwa tukitoa huduma zetu kwa kipindi cha miaka 6 iliyopita. Huu ni wakati mgumu kwetu sote, lakini hii haina maana kwamba ndio mwisho wa kila kitu. Tuko tayari kushirikiana na mamlaka husika na kuwa na mazungumzo yatakayoleta tija na kujenga mazingira wezeshi, na tutarudi na kuendelea kukupa usafiri wa kutegemewa wa uhakika ambao umekuwa ukiutumia baada ya kujiridhisha kwamba mazingira ya kibiashara ni rafiki. Tunafahamu kwamba hiki ni kipindi kigumu na usumbufu unaotokana na uamuzi huu, na tunapenda kukuhimiza uwasiliane nasi kupitia kwenye app ikiwa una maswali yoyote. Kwa hiyo ndo hivyo, taarifa kutoka Uber Tanzania kama ambavyo umeisikia. Kikweli Uber imekuwa ikitoa msaada mkubwa sana kwa usafiri hapa jijini, na kuondoka kwao kwa muda, by the way, wamesema watarudi, ni mazingira yakishawekwa sawa watarejea. Lakini hata hivyo kuna Bolt, nimesikia Ping pia wanaitangaza, japo Uber ndo ilikuwa kubwa sana, lakini bado kuna hizi services zitaendelea. Sijui wao wanachukuliaje haya ambao Uber amewafanya wafungashe virago kwa muda. Mtazamo wako ni upi? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.